Hatutaki maneno, tunataka kiongozi anayeahidi na kutekeleza. Kweli sio kweli? Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, katika hii awamu tumempata Dr. John Pombe Magufuli ambaye hana maneno mengi, anafanya vitendo. Unajua zamani na katika nchi zingine unasikia mtu anakuambia kwamba eti tutajenga daraja 2030, sasa mimi nitakuwepo. Magufuli hana hizo. Akisema daraja linashushwa linashushwa, akisema linajengwa linajengwa. Amefanya vitu vingi sana, lakini niwape siri moja vijana wenzangu. Tanzania hii inayotengenezwa anatutengenezea future sisi vijana, kweli sio kweli? Kwa sababu madaraja hizi treni tutaenda kutumia ni sisi, kweli sio kweli? Na niwaambie kitu kimoja, tusiongee vitu bila mfano hai. Mimi nataka nizungumze mfano hai. Mbeya nisikilizeni, Mbeya. Mbeya nisikilize. Nataka tuongee na mfano hai. Mheshimiwa Rais toka alivyoingia madarakani amehakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kiukweli. Na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tunzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake 5 aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani ajui kama ndani ya miaka hii 5 mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka 5? Kulishia kutokeaga msanii ana hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa. Tumeona viongozi mbalimbali ambao wana umri ambao wa vijana, lakini ukiacha hivyo ametupa nafasi sisi vijana kuweza kumiliki vitu vilivyokuwa vikubwa. Sasa hivi ndugu zangu, kijana wenu, mtoto wenu Diamond Platnumz namiliki chombo cha habari kinachoitwa Wasafi TV na Wasafi FM. Ashawahi kutokea mwanamuziki wa hivyo hapo zamani? Sikuvipata kwa sababu yangu, kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Na niwaambie kitu kimoja Mbeya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais namshukuru sana. Sana sana sana. Na kupitia vijana tunakushukuru sana kwa sababu umefanya mziki wetu umekuwa na hadhi. Na ni wasanii wachache Afrika ama duniani wanaweza kumiliki vyombo, kwa sababu lazima waaminiwe. Kweli sio kweli? Na katika kumshukuru hilo Mbeya, niwaambie kitu Mbeya. Muda huu sasa hivi nataka tuiwashe Wasafi FM isikike Mbeya. Na niwatangazie rasmi kupitia 97.3 sasa hivi wakazi wa Mbeya ukiwasha unasikiliza Wasafi FM. Aje!
Awote wewe.
97.3 Wasafi FM Mbeya.
Wasafi FM.
Hii ni yetu sote.